Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kweli jambo hili liliwahi kutokea. Unajua, nilikereka kwa wakati fulani na nilihuzunika na kasirika, na katika kushughulika na lile swala nadhani nilikwenda mbali kidogo, nikasema maneno ambayo labda hayakuwa mazuri kwa kiongozi wangu, kwa mwenyekiti wa chama na rais. Na baada ya kutafakari, nadhani naweza nikasema labda ni wakati mwafaka, ni wakati mzuri nami kuungana nao na kumtaka radhi mwenyekiti na kumwomba msamaha na kusema, mwenyekiti, nimekukwaza, nimekukera, nimekuhuzunisha kwa kauli yangu. Wala si mwenyekiti tu mimi nadhani peke yake, lakini wako na wanachama wengine na Watanzania ambao labda walisema, mbona ndugu Kinana amekwenda mbali kiasi hicho, labda kupitia kwake vile vile na wale wengine wote waliohuzunika na kusikitishwa, ni waombe radhi. Lakini hasa hasa nadhani nimuombe radhi mwenyekiti wangu na rais kwa yale ambayo niliyasema. Na unajua misafu yetu, lakini vile vile katika maisha ni ungwana. Wakati mwingine kukaa na kutafakari na kuomba radhi, na sina shaka hata kidogo na yeye leo akinisikia nikisema hayo, bila shaka ataniwia radhi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.